Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Aprili 8, somo lisemalo juu zaidi ya wingu la mashaka. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Iweni hodari, naye ataimarisha mioyo yenu, ninyi nyote mnaomngojea Bwana. Zaburi 31 mstari wa 24. Hata Wakristo wenye uzoefu wa muda mrefu mara kwa mara wanashambuliwa na mashaka na misukosuko ya kutisha sana. Haupaswi kufikiria kwamba kwa sababu ya majaribu haya hali yangu haina matumaini. Mtumaini Mungu, mtumaini yeye na kutumainia ahadi zake. Wakati shetani anapokuja na mashaka na kutokuamini kwake, funga mlango wa moyo wako. Funga macho yako ili kwamba usikiangalie kivuli chake cha kishetani. Yainue juu kule ambapo yanaweza kuona mambo ya milele na kisha utakuwa na nguvu kila saa. Kujaribiwa kwa imani yako ni muhimu zaidi kuliko dhahabu. Kunakupatia ujasiri wa kuipiga vita ya Bwana. Shetani anahusiana na kila mtu ambaye anaweza. Ikiwa atawakamata wale ambao wamekuwa na uzoefu katika dini, wanakuwa mawakala wake madhubuti kuwafikia watu hao na kuzizingira roho zao kwa kutoamini. Hauwezi kumudu kuruhusu mashaka yoyote kuingia akilini mwako. Usimfurahishe shetani kwa kuelezea kuhusu mizigo yako na kuogofya mno unayoibeba. Kila wakati unapofanya hivyo, shetani anacheka kwamba roho yake inaweza kukutawala na kwamba umeshindwa kumtazama mkombozi wako Bwana Yesu Kristo. Tunapaswa kumwonyesha yeye ambaye ametuita kutoka gizani na kuingia katika nuru yake ya ajabu. Kwa imani iliyo hai kwamba tunaweza kutembea katika nuru hiyo. Ni kwa imani iliyo hai ndipo tunafurahia katika nuru hiyo kila siku. Hatupaswi kuzungumzia mashaka na majaribio yetu, kwa sababu tunayafanya kuwa makubwa kila mara tunapozungumzia. Kila mara tunapoyaongelea, shetani anakuwa amepata ushindi. Lakini tunaposema, nitasalimisha utunzaji wa roho yangu kwake kama shahidi mwaminifu, basi tunashuhudia kwamba tumejisalimisha kwa Yesu Kristo bila kubakiza kitu chochote, na kisha Mungu anatupatia nuru na tutafurahia katika yeye. Roho ile impendayo Mungu huinuka juu zaidi ya wingu la mashaka. Hupata uzoefu angavu, mpana, wa kina, ulio hai na kuwa mpole na kama Kristo. Roho yake imesalimishwa kwa Mungu.
Imefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Juu Zaidi ya Wingu la Mashaka. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa tusimpe shetani mashaka juu yako, kwani wewe uko pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.